Lakini kwa Wazanzibari, tume hii tunaikumbuka kuwa sababu ya kuwatoa roho Wazanzibari wasiokuwa na hatia 21, 17 Pemba, 4 Unguja. Kwa Wazanzibari, tume hii tunaikumbuka sababu ya watu kuachwa na vilema katika nchi hii. Wengine wanatembea na risasi mpaka leo katika miili yao. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kuwa sababu ya kuengua wagombea ili chama chako kipite bila ridhaa ya umma. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kwa kuwafuta Wazanzibari kwa maelfu katika daftari la wapiga kura, kuwanyima haki zao za kijana nchi. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kwa ufisadi mkubwa. Lakini niseme halijatushangaza. Au nyewe mlimshangaa bwana mdogo kusema maneno yale? Unamshangaa nini na rekodi yake inajieleza yenyewe? Kabla ya pale mambo bado yakiwa mabichi, kiongozi aliozunguka Unguja na Pemba, licha ya idhilali kubwa mlomfanyia, kumdhulumu haki yake, na leo mnatoka hadharani kusema wenyewe kwamba CCM haijawahi kushinda katika visiwa hivi katika uchaguzi wowote. Kamtaja hapa ndugu yangu Mansur, mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze pema, Maalim Seif Sharif Hamad. Juu ya yote, mzee yule kazunguka kote, kazunguka kote kuwataka Wazanzibari wakuunge mkono, lakini hata udongo maji hayajakauka, ukafanya khiana Pandani, ukafanya khiana Konde. Kama sikuingilia kati kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ingekuwa hadithi nyingine hapa.